Cha Biblia.
Ehe.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Aha. Msikiti wa Wayahudi.
Kumaanisha Yesu wakati anaabudu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na wanaoenda kwa msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
So Yesu anakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Hiyo ndio fomu tosha.
Tumemaliza hiyo ndugu.
Sasa na wewe hatujamaliza. Kwa sababu kuna Biblia imekuja kwa lugha ya nini?
Kiswahili.
Kiswahili.
Original scripture yake iko wapi?
Hakuna?
Yesu hakuongea Kiswahili. Musa hakuongea Kiswahili. Utaaminiaje hii ni kitabu ya kweli ilitoka kwa Yesu?
Wewe sijua.
There is a lot of doubts. Kwa sababu original scripture hakuna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa. Wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa katika YouTube, tunawakaribisha tena katika Dawa Mitaani. Leo tumeweza kufika katika kijiji cha Mukuru Kayaba. Kama unavyoona tuko katika msikiti wa Mukuru Kayaba. Tuko katika msafara wa Dawa Mitaani. Tutakapotoka hapa tutaingia kijijini kufanya dawa kama desturi ya one on one. Kama tunavyofahamu toka corona ilipofika hatufanyi mikutano mikubwa mikubwa, lakini dawa haina mwisho na dawa haisimami, kwa sababu wana wa Israeli, kama tunavyowajua ama tunavyofahamu Bani Israeli walilaaniwa na kwa kupitia Taurati, Injili na Zaburi, kwa sababu hawakufanya dawa, waliacha kazi ya dawa. Na unavyoniona katika mkono wangu wa kushoto niko na mwalimu mwenza ambaye ni msomaji wa Tauhidi ambaye ni Ustadhi Saidi Abdi Mwirigi, tutakaye kuwa naye katika msafara huu wa Dawa Mitaani. Na pia nyuma ya kamera tusahau yuko Hussein Mweja. Leo Ustadhi Isaac Saka yuko katika Dawa Mitaani kwa sababu ya hali yake ya kiafya, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie shifa, afya na nguvu, na tunaomba dua zenyu Waislamu, kwani dawa ni nzito sana katika hali kama hizi. Kwa hayo machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambatana na sisi katika Dawa Mitaani tunapoingia kijijini inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika Dawa Mitaani. Tuko katika mtaa wa Mukuru Kayaba hapa na tumekutana na ndugu yetu ambaye ndugu nani?
Jackson.
Jackson. Jackson, Muislamu Kristo?
Mimi hata sina dini.
Hata ujielewi.
Sijielewi, ndio nataka nijue nitaingia wapi. Kweli.
Jackson, mimi naitwa Yusuf. Mimi ni Muislamu.
Kweli.
Na kuna sababu ambayo imenifanya Muislamu.
Kweli.
Mimi nilikuwa Mkristo. Nilikuwa naitwa Joseph. Lakini baada ya ku notice mambo kadhaa katika Biblia yakanielekeza katika Uislamu, ikanibidi nikaacha Ukristo.
Kweli.
Na hayo mambo ambayo yalinifanya niache Ukristo, napenda mimi nikuoneshe kidogo pia na wewe ufaidike kwa faida niliyofaidika. Unasikia kuna huyu bwana anamuita Jesus.
Yesu.
Yesu.
Unasikia habari zake? Wanasemaga Yesu ni nani?
Yesu vile mimi nasikia ni mtuma, vile najua mtume aliyetumwa yeye na Mungu.
Mtume Basi wewe unajua kama mimi. Yesu anasema nini hapo katika kitabu cha 9:17 Yohana?
Yohana 9:17.
Naam.
Yohana 9:17 inasema hivi, 9:17 Yohana.
17. Aha. Aha. Naam. Naam, naona ni kama tuko mbele kidogo turudi pande hii kidogo.
Basi wakamwambia yule kipofu,
Naam, sawa sawa. Aha.
wakamwambia yule kipofu mara ya 9:17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho?
Ndio. Aha.
Wakasema ni nabii.
Kumbe Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu.
Nabii.
Alafu huyu nabii wa Mungu ikiwa atakuwa nabii ataabudu Mungu ama hataabudu?
Ataabudu Mungu.
Sasa swali kubwa tunafaa kujiuliza, aliabudu Yesu aliabudu Mungu katika nyumba gani? Maana aliabudu.
Aliabudu msikitini ama kanisani?
Hey, mi hata sijui.
Hapo ndipo sasa tunataka ujue. 4:16 Luka. Biblia hii iliwaeleza. Hata ukiona juu watu wengi wanaenda kanisani, lakini Biblia inafundisha hivi.
Kweli.
Sikiliza.
Akaenda Nazareti,
Huyu ni Bwana Yesu mkombozi, akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kumbe Yesu aliingia nyumba inaitwa, unaijua sinagogi?
Sinagogi. Sinagogi sasa ndio gani? Hebu nieleze.
Ehe, ndio hii sasa. Uzuri wewe umesema ni innocent hujui. Sinagogi ndio hii hapa.
Sinagogi maana yake, maelezo ya maneno magumu magumu katika kitabu cha Biblia.
Ndio. Ehe.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Aha. Msikiti wa Wayahudi.
Kumaanisha Yesu wakati anaabudu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Na wanaoenda kwa msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
So Yesu anakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Hiyo ndio fomu tosha.
Tumemaliza hiyo ndugu.
Sasa na wewe hatujamaliza. Kwa sababu mimi nataka na wewe ukaribie kuwa Muislamu kaka yangu bana.
Naachwa na wenzangu.
Uanze kuabudia hapa kwa msikiti ya Kayaba, upate kanzu yako safi. Maana una dini na unajua asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Si mi kafiri.
Na wewe unaona kama jina nzuri.
Sasa si jina nzuri ile sasa.
Sio jina nzuri. Hebu sikiliza Qur'ani inasema nini kuhusiana na kafiri.
Ingu.
Hapana jina nzuri. Qur'ani 261.
Qur'ani 2
161. Ushawahi soma Qur'ani?
Ai bado.
Ndio hii sasa, hii ndio the last revelation.
Huwa nasimama tu penye wanahubiri wanasoma.
Naam.
Namaliza tu mimi.
161.
161.
Inasema hivi: hakika waliokufuru
Aha. Hakika walio kufuru
na wakafa hali ni makafiri,
na wakafa hali ni makafiri.
hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu
Makafiri iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika na ya watu wote.
na ya malaika na ya watu wote. Humo kwenye adhabu ya laana motoni watakaa daima
Ehe. Kumbe makafiri watakaa wapi?
motoni.
Motoni.
Wewe una mwili ya kuchomwa?
Mwili sasa mimi sielewi.
Hauna ya kuchomwa.
Mimi hii mwili jo.
Hivi wewe ungependa kwenda motoni?
Siwezi kubali.
Hauwezi kubali. Ndio nakukaribisha kwa Uislamu. Wasemaje kaka yangu? Leo ukuwe Muislamu.
Mimi nitakuja tu, lakini sasa mi sijui masharti ni gani kwa kanisa wa Muislamu.
Masharti tu ni kwanza kukubali Mungu moja na Muhammad ni mtume wake.
Kweli.
Alafu sasa ukienda msikitini utaongozwa. Wewe ni mtoto mdogo, hakuna mtu anazaliwa anajua.
Kweli. Kweli yenyewe.
Hata sisi tulikuwa hatujui.
Kweli sasa nishajua. Kweli.
Unaona? So msikiti uko hapa Kayaba pale juu, msikiti unaujua na tunakukaribisha. Sijui wasemaje leo tukusilimishe.
Haya nashukuru.
Naam. Na unaonaje ukiwa Muislamu leo?
Naona nitakuja na siwezi kataa. Hilo lazima hiyo nijipange.
Sawa.
Juu mimi najua matendo yangu na vituko zangu. Siwezi chezea Mungu.
Kabisa kabisa.
Kweli.
Karibu sana.
Karibu sana lakini katika Uislamu.
Lakini nimeshukuru na nimefungua roho.
Hata sisi tunashukuru.
Na mimi mwenyewe nitakuja.
Kabisa.
Labda sijui tutakutana vipi.
Kabisa.
Tupatie namba ya simu pengine, ama pale mbele kuna unaishi wapi wewe?
Uko pale msikiti.
Wewe unaishi wapi?
Kuja tu hapa msikiti.
Hapa tu.
Basi kuna msikiti uko hapa mbele, ukija unakuja tu.
Ukiwa tayari kuja hapa kwa msikiti. Sawa?
Oh. Sawa, nimeshukuru.
Tunakukaribisha useme umekuja kuwa Muislamu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana na tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Ubarikiwe sana. Huyo ni ndugu yetu ambaye tumekuwa naye katika dawa mitaani. Ameshukuru sana kwa mafundisho ya dini. Habari zenyu la kina kaka. Sisi tunatembeza dini. Hatuko katika mambo ya siasa, tuko katika mambo ya kutembeza dini. Tunatembea tukieleza watu kuhusiana na Uislamu. Sijui kama kuna mtu anaweza kuwa na jambo angependa kuuliza wakati tunapopita. Kuna mtu? Hawa wanaonekana hawana la cha kusema, wametulia hivyo hivyo. So kufikia hapo tunazidi kutembea katika dawa mitaani.